Na mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023, shauri la mchezaji Feisal Salum Fei Toto limerudishwa tena kusikilizwa baada ya kukatiwa rufaa kwenye yale maamuzi ambayo yalifanyika awali kwamba Feisal ni mchezaji halali wa timu ya Young Africans. Sasa baada ya kurejeshwa, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji hapa nchini Tanzania zimesikiliza tena shauri hilo, na baada ya kusikiliza pande zote mbili zimezungumza na waandishi wa habari, upande kutoka Young Africans lakini pia na upande wa Feisal Salum.
We came for the review. We will wait for the decision of the committee. Other than that, I have no comment.
Okay, can you tell us briefly about this case? It's second time we saw you here.
Yes, it's a review. The other party requested a review, so we came to attend. We await the decision of the committee.
Do you think it's fair?
I will. It's their right to request a review. It's their right to appeal. So there's nothing about fairness.
But sir, do you think this issue is not going to spoil Yanga in general?
I have no comment. Thank you.
Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Haya, asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.